Kichwa cha somo, saa ya kujaribiwa. Saa ya kujaribiwa. Hivi jaribu maana yake ni nini? Tuanze hapo. Hivi jaribu maana yake ni nini? Somo ni saa ya kujaribiwa. Jaribu ni nini maana yake? Na mtu wa Mungu, je, anaweza kujaribiwa? Anaweza kupitia majaribu? Na tena je, kama ndiyo atapitia majaribu, mtu wa Mungu anapaswa kufanya nini anapopitia majaribu? Ni ukweli usiopingika ya kwamba hata mtu wa Mungu aliyeokoka, mcha Mungu kama wewe, kama wewe uliyeko hapa, kama wewe ambaye unasikia sauti hii, wewe ambaye unamtumikia Bwana, wewe ni shahidi kabisa kwamba umejimimina kwa Yesu, unampenda. Ni kweli kwamba kuna siku utapitia majaribu hutaamini. Na wakati mwingine naongea hapa, labda ndio unaogelea, ndio umeanza mwanzoni kabisa mwa kuogelea kwenye majaribu, una mpango, hata katikati hujafika. Sasa unisikilize, kwa sababu si umekuja mwenyewe leo hapa jamani, amina.
Amen.
Unisikilize, huu ujumbe unakuhusu. Jamani, amina, amina. Labda nahubiri hapa, nafundisha hapa, umeshapita bado kidogo unamaliza, unaenda ng'ambo ya ushindi.
Amen.
Ni kweli kwamba majaribu yapo. Aliyeokoka akashangaa kwamba kwa nini napitia haya, huyo hajapata mwalimu mzuri wa Biblia. Aliyeokoka akapitia majaribu anapaswa kutulia na kuelewa kwamba haya yapo, ni sehemu ya maisha ya wokovu. Anayelialia hajielewi, ni katoto kadogo kwenye imani, tukanyweshe maziwa. Aliyeokoka akapitia majaribu analialia, analia, anaonesha kasura kakuomba huruma, anataka watu wote wamhurumie. Huyo hajielewi, ameokoka lakini bado hajakuwa kiroho. Majaribu ni sehemu ya maisha na safari hii ya wokovu. Unielewe jamani, amina.
Amen.
Ndio, ndio. Mwana wa Mungu Yesu alipovaa mwili akakaa kwetu duniani na tukauona utukufu wake, lakini kwa sababu aliuvaa mwili alipitia majaribu, alijaribiwa. Msomaji wa Biblia nisaidie haraka sana, Luka 22:28. Uone mpaka Yesu alifika sehemu akakiri kabisa kwamba naye ameyapitia majaribu. Tena alipoyapitia majaribu, kuna ambao walimkimbia wakamwacha, walikimbia wakamwacha Yesu kwamba ayapitie peke yake. Ila Yesu alipotengeneza mikate walikusanyika wote wakamtukuza, wakamwona hamna kama yeye kwa sababu amefanya mikate. Wanakula huko wanasema, ni nani kama wewe? Tuende kwa nani mwingine? Kwa sababu kuna mikate, kuna miujiza kafanya. Wanajisikia vizuri, kila mmoja anasema huyu ndio mwenyewe bosi, si ndiye huyu, huyu ndio bosi wa ukweli. Wanaenda naye, kila mmoja anasema Yesu nakupenda. Yesu alipopitia wakati wa giza, wakati wa mvua nyingi, wakati wa joto kali, Yesu alipopitia milima mirefu ambayo unapanda kwa maumivu, Yesu alipojikuta kwenye bonde la uvuli wa mauti, walimkimbia, wakapukutika, wakabaki wachache. Na nikafika hapo, nimesema kitabu gani?
Luka 22 mstari wa
Soma kwa pamoja, twendeni kwa pamoja. 1 2 twende.
Nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu.
Yaani Yesu anaongea, anasema kwa uwazi kabisa kwamba nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu. Yesu anakiri kwamba na yeye aliyapitia majaribu. Sasa kama Yesu alipitia majaribu, mwana wa Mungu mwokozi wetu, we nani usiyapitie? Ujipe moyo, usiogope. Jamani, amina.
Amen.
Nasema usiogope.
Amen.
Narudia, nasema usiogope.
Amen.
Hakuna kuogopa, kuwa mkubwa.
Amen.
Kwa jina la Yesu, amina, amina.
Amen.
Kuwa, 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 kuwa. Kuwa, tukue, na mimi nikue, tukue.
Katika imani, tukue katika imani jamani, amina. Kulialia, kulialia na kuongea ongea, utajikwaa, utakosea. Nanyi ndinyi mliobaki pamoja nami, mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu. Anaongea Yesu. Alipitia majaribu. Unajua watu wengi wanadhania Yesu alipitia majaribu baada ya kuwa Yohana Mbatizaji amembatiza katika mto Jordan. Maandiko yanasema walipopanda kutoka majini, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa hua, kwa mfano wa njiwa. Alafu mbingu, maandiko yanasema ikafunguka, sauti ya Baba ikisikika ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Alipotoka hapo, maandiko yanasema Roho akamuongoza nyikani ili akajaribiwe na Ibilisi. Akaenda nyikani na akajaribiwa na Ibilisi. Sasa watu wengi wanadhania Yesu majaribu yake yalikuwa ni yale tu ambayo aliambiwa geuza mkate uwe jiwe akashinda, jirushe kwenye kinara akashinda, nisujudie nitakupa sijui akashinda. Wanadhani hayo ndio majaribu. Amna! Hasa kabisa mwishoni mwa maisha ya Yesu Kristo hapa duniani alipitia moto moja wa kuotea mbali. Mwishoni mwishoni kabisa ndio sasa mashtaka yanaanza sasa kutengenezwa ili akapelekwe na kwa Pilato na kwa viongozi wengine, mashtaka yaende kule ili baadaye hatima iwe akaning'inizwe msalabani. Kile kipindi cha Yesu kilikuwa ni kigumu. Si ndio huyo aliyesema wakati fulani, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Ni kwa sababu alikuwa anapitia majaribu. Si ndio huyo aliyesema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini sio nitakavyo mimi bali mapenzi yako yatimie. Si ndio huyu huyu alipitia? Kama Mwokozi wako alipitia nyakati za kujaribiwa, tujiandae na sisi tutapitia. Kikombe alichokinywea Mwokozi wetu, kwa kweli tunaweza tukakinywea wakati fulani, na Bwana atutie nguvu nyakati hizo zikija. Kichwa cha somo la leo, saa ya kujaribiwa. Saa ya kujaribiwa. Majaribu ni nini? Andika. Nataka nikusaidie leo, na kweli kabisa hakikisha umenielewa leo. Kama hujanielewa uniulize swali. Majaribu ni nini? Sasa majaribu yana makundi mawili, na lazima ya makundi mawili ya majaribu uyaelewe. Kwenye Biblia Takatifu tafsiri ya Kiswahili, aina hizi mbili za majaribu imetumia neno hilo moja, majaribu. Yaani hizi tofauti mbili hizi, lakini imetumika neno moja tu, majaribu, kujaribiwa, majaribu, hivyo tu. Lakini Biblia ya Kiingereza hasa kabisa ESV, English Standard Version, ametofautisha haya majaribu ya aina mbili, ameyatofautisha vizuri. Aina ya kwanza ya majaribu inaitwa trials. Trials kwa Kiingereza hiyo. Trials. Hiyo trials kwa Kigiriki ni peirasmos. Andika, tukusaidia. Peirasmos. Kwa hiyo kuna majaribu, trials kwa Kigiriki peirasmos. Hii andika, inalenga hasa imani. Ikija ile inatafuta imani. Peirasmos maana yake ni aina ya majaribu ambayo inakuja kuthibitisha imani yako kama ni kweli au ni feki. Peirasmos, trials, ni majaribu ambayo yanakupa uzoefu wa machungu na mapito na magumu. Yaani inakuundia uzoefu, unapata experience. Majaribu haya yakija yanakuachia faida ya experience ya magumu na machungu. Na ndio maana ukipitia hayo ukashinda, unakuja kuwa mwalimu mzuri sana kwa wengine. Unakuja kuwa msaada kwa watakaopitia kama hayo. Unamwambia tulia, mwamini Bwana, kwa sababu hata mimi niliwahi kuwa hapo, niliwahi kuyapitia hayo. Peirasmos, majaribu yanatujengea nidhamu, yanatujengea, yanaleta faida.
Trials, majaribu haya yanatujengea discipline. Tukipita vizuri na tukashinda, tukafaulu, tukawa ng'ambo ya pili, tunatokea kuwa ni watu wenye nidhamu sana. Aina ya kwanza hii ya majaribu mimi naiita jaribio au mtihani. Ni mtihani ambao unaletwa na kuruhusiwa na Mungu mwenyewe ili kupima standard ya imani yako, ili kupima imani yako ikoje. Ni jaribio, ni jaribio. Aina ya kwanza ya majaribu ni solicitation. Solicitation maana yake ni kutaka kujua taarifa za kina na sahihi kuhusu wewe, kuhusu imani yako. Yaani maana yake ni kwamba ni majaribu yanayokuja ili kuibua vilivyomo moyoni. Vinaibua ile halisia, uhalisia wako wa imani moyoni. Fungua kwa haraka sana Ayubu sura ile ya pili, ni kuoneshe mfano wa mtu mmoja ambaye anafaa hapa. Alipitia majaribu aina ya Peirasmos, kwa maana ya mitihani ya maisha. Majaribu yanayoitwa mitihani ya maisha. Kwa hiyo hii Peirasmos ni mitihani ya maisha. Mwalimu anapotunga mtihani kwa mwanafunzi wake, sio anamchukia, hapana, hapana. Anataka kupata taarifa za ndani kama amemuelewa vizuri, kama ameelewa sawa sawa topics. Inakuja ili kutuandaa. Peirasmos ni majaribu ambayo yanaachiliwa na kuruhusiwa na Mungu yatuandae kwenda kwenye ngazi za juu zaidi, kwenda kwenye vidato vya juu zaidi, kwenda kwenye level za juu zaidi. Mfano aliyepitia aina hii ya kwanza ya jaribu wako wengi, lakini Ayubu ni mmojawapo. Anza kusoma mstari wa 6.
Ayubu 2 mstari wa 6, Biblia inasema, Bwana akamwambia Shetani,
Inasemaje? Kulikuwa na mazungumzo kati ya Bwana Mungu na Shetani kuhusu mcha Mungu sana huyu, yani mcha Mungu sana, yani mtu mmoja huyu aliyemcha Mungu na kuepuka uovu. Sasa kumbe mazungumzo yale yakaishia Bwana kusema hivi, rudia alafu uendelee. Ehe,
Bwana akamwambia Shetani, tazama yeye yumo mkononi mwako,
ndio. Yani Ayubu, natoa kibali awe mikononi mwako. Yani Mungu akamwachilia Ayubu na kumweka Ayubu mikononi mwa Ibilisi ili Ibilisi ampe mitihani. Endelea.
lakini tunza tu uhai wake.
Mungu akamwambia fanya, mpe mitihani yote ila usiue. Shetani, usimuue Ayubu. Mpe Peirasmos kwa kadiri unavyotaka, lakini usiue. Tunza roho yake, usiguse roho. Ila mpe Peirasmos. Sema Peirasmos. Sema tena Peirasmos.
Pilasmos.
Mungu akaruhusu aina namba 1 ya majaribu inaitwa Peirasmos, kwa maana ya mitihani ya maisha. Endelea mbele.
Mstari wa 7.
Ndio.
Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana,
Si ameshakabidhiwa, amepewa Ayubu, yuko mikononi mwake. Yaani mcha Mungu, Mungu anatoa kibali ili aingie mikononi mwa shetani, apewe mitihani ya practical, mitihani ya oral, written, apewe kila kitu, mitihani ya aina anayotaka yeye. Yaani ila usiue. Ibilisi akatoka akiwa na kibali cha kuwa na huyu mtumishi wa Mungu, mcha Mungu, mikononi mwake. Endelea mbele.
akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa.
Naomba urudie mstari wa 7 mwanangu Rita.
Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa.
Ndio. Ndio.
Naye akashika kigae cha kujikunia, akaketi majivuni.
Ndio. Ndio.
Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako?
Yep. Ndio.
Umkufuru Mungu ukafe? Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya?
Ayubu, endelea.
Katika mambo hayo yote
Katika mitihani yote aliyoipitia Ayubu, rudia hapo, katika
Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
kufanya dhambi kwa midomo. Andika, andika, andika. Hakufanya dhambi kwa midomo. Kama kuna kitu kinatuponza ni midomo. Na maandiko yakasema Mtu mkamilifu ni yule ambaye anaweza kuwekea lijamu ulimi wake. Yaani ukiweza kucontrol ulimi, wewe ni mkamilifu. Anasema katika machungu na mapito na mitihani na magonjwa, samani sana, pole Ayubu kwa kuoa mke wa namna hiyo. Yaani Ayubu alipata mke ambaye ni msaidizi kweli. Alimpata msaidizi. Sema ule usaidizi sasa, badala ya kumfanya baba wa watu awe mcha Mungu zaidi, anamsaidia yule baba aende mbali na Mungu zaidi. Anamwambia mme wangu, kufuru Mungu, mtukane Mungu ukajifie. Ayubu amepoteza watoto, niliwaambia ukisoma maandiko. Upepo mkali ulipokuja ukapiga nyumba ya Ayubu, nyumba ikaporomoka, watoto wakiwemo ndani wakafa wote, wavulana na wasichana, akapoteza kwa mara moja. Mifugo, ngamia wamekufa, ng'ombe wamekufa, punda wamekufa, mbuzi wameenda, mali zote na wafanyakazi wameenda. Si alikabidhishwa, Mungu ameruhusu akamweka mikononi mwa Ibilisi ili Ayubu apitie mitihani. Ni majaribu yanayoitwa mitihani ya maisha. Pirasmos. Mtihani ukija unaangalia kama imani yako ikoje. Je, umekuwa kiimani au umebaki pale pale au imani imedorora na kufa kabisa? Mtihani unatoa majibu.
Amina.
Jamani, amina amina. Mungu akiruhusu manake anakupa fursa ya kuangalia hivi imani yangu iko wapi? Bado nimo kwenye imani au nimeiacha? Kwenye joto hili na moto huu, je, bado Mungu ninaye au wapi? Na ukipitia wewe, sikiliza, nasema ukipitia mitihani, mimi wa pembeni yako nikae chonjo, kwa sababu huo mtihani utanihusu pia. Aliyepitia alikuwa ni Ayubu. Angalia, mtihani wa Ayubu ukaibua imani ya mke wake. Ndio maana mtu akipitia jambo, jichunge, usikimbie kusema wakati hujui. Hujui Mungu anashughulika na huyo mtu kitu gani. Huwezi kujua kwa saa hiyo Mungu amempa huyo mtu mpendwa mtihani huo, Mungu anataka nini? Jichunge. Jamani, amina amina. Mwenye majipu Ayubu, kichwa cha ndoa ile ni Ayubu, baba wa mji Ayubu, mume Ayubu, mwanaume Ayubu, mwenye mali Ayubu. Sasa mke, sasa mbona wewe unakuwa mjuaji kuliko mwenye majipu? Mwenye majipu kuanzia utosi mpaka waya wa mguu ni Ayubu. Alafu anayejiona kama anaumia sana mke wake. Karopoka. Tungetegemea mwenye majipu kwenye kalio, mwenye majipu kwenye kifua, mwenye majipu shingoni, mwenye majipu pembeni ya jicho, labda yeye ndiye angesema hayo. Li Ayubu alikutamka hayo kipumbavu, mke wake akatamka. Huku anajikuna jipu na kigae, yani kavunja kile chungu kwa, akapata kigae kile, anajikuna nacho. Niliwaambia alijikuna kwanza kwa vidole mpaka vile kucha zime, unajua kucha zinalikaga, kucha zikalika mpaka akijikuna hasikii impact. Yani akijikuna, unajua ukijikuna bila kucha usikii ule utamu. Unaelewa ninachokisema? Ukikuna bila kucha ujisikii kwamba umehudumiwa. Kucha zimelika. Na ule utelezi wa usaha na utelezi wa damu unateleza, kucha haifanyi kazi na vidole. Akagonja, akapata hekima na maarifa, akachukua chungu kavunja, akachukua kigae. Ile kigae bwana, hamna ile, haina ubishi, utasikia tu imekuna, utaisikia imevita. Anajikuna, anajikuna huku kichwani, jipu la hapa, anakuna la mgongoni na tumboni. Na huko la mke wake anamwambia sasa, namna hii mume wangu, mtu kwani usimkufuru Mungu tu kafe? Akamwambia hivi, na wewe usiwe kama na wale wanawake wengine wapumbavu. Saa ya kujaribiwa. Hivi wakati wa kujaribiwa nitafanya nini? Mungu nisaidie. Wakati wangu wa kujaribiwa, Mungu anisaidie. Anisaidie tu sasa. Jamani, amina. Wakati wa kujaribiwa kwako, Bwana akukumbuke, akutumie msaada wa haraka.
Amen.
Napenda pale mwishoni Akasema katika hayo yote Ayubu, katika yote Ayubu. Natamani Mungu anisaidie na mimi niwe hivyo hata kidogo. Katika yote. Hebu soma vizuri hapo, anasemaje?
Biblia inasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Ndio. Akuongea vibaya, akuongea maneno ya kumkufuru Mungu kama alivyoshauriwa na mke wake, akuongea maneno yasiyo na imani. Aliendelea kuamini kwamba bado pamoja na hii Mungu yupo na atanisaidia tu, nitatoka.
Amen.
Jamani, alitoka hajatoka? Alipona hakupona? Alirudishiwa watoto hajarudishiwa? Mbona ongea kama uamini? Alirudishiwa watoto hakurudishiwa?
Rudishiwa.
Wazuri kuliko wa kwanza au ndio? Kuliko wa kwanza, na mifugo na mali na kila kitu, na maisha yakaendelea. Jamani, amina.
Amen.
Alijichunga ulimi wake. Na ndio udhaifu wangu mimi uko hapo kwenye ulimi, kwenye kuongea, na udhaifu wako na wewe uko hapo. Ni kweli tu, tuambiane tu ukweli ili tujijenge, tukue kiimani.
Amen.
Tunapobinywa na kubanwa na kupitishwa na kuungua na vidonda na kila kitu na nini, tunatelezaga, tunaongeaga ongeaga. Mungu atusaidie sasa.
Amen.
Jamani, amina, amina. Kama unahitaji msaada wa Mungu sema amina nisikie. Tunahitaji atusaidie Bwana.
Amen.
Anasema katika hayo yote. Yaani kwanza amesema nikianza kuorodhesha ni mengi, nitamaliza wino na karatasi ni ndogo hii. Wewe sema tu katika yote aliyoyapitia Ayubu hakumtenda Mungu dhambi. Kwa nini? Kwa midomo. Alikuwa makini. Ukipitia uchungu sana, bora unyamaze. Bora unyamaze uwe mdomo kunuka. Jamani, amina.
Amen.
Kuliko mdomo una harufu nzuri ya Colgate lakini unaongea maneno ya ajabu yatakao kuangamiza. Bora unyamaze kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukifungua mdomo kunuka. Bora hiyo. Bora inuke harufu ya kawaida kuliko inuke maneno mabovu ambayo mbele ya Mungu ni harufu.
Amen.
Kuna maneno tukiongea mbele ya Mungu ni harufu mbaya. Ayubu alijichunga kwenye hiyo. Saa ya kujaribiwa, mtu anayempenda Mungu atafanyeje? Nitafanyeje? Ikija hiyo saa nafanyeje mimi sasa? Aina ya ndio mwalimu amefanya hivi. Saa ya kujaribiwa unafanya jamani nini? Kwa sababu yale majaribu ni zaidi ya uwezo wako. Hata ungeongea usaidii chochote. Hata ungejivuruga vipi, huwezi kuongeza kitu wala upunguzi. Uko kwenye chumba cha mtihani. Jamani, amina, amina. Yaani ukipitia majaribu maana yake uko chumba cha nini jamani? Na chumba cha mtihani wakati wote kabisa, mwalimu wako kabisa somo hilo hilo, hata akipita anajifanya kama hakujui. Ndio maana wakati wa majaribu hata ungeomba vipi, Mungu ananyamaza kwanza ili upitie vizuri, ufanye mtihani wako aone moyo, kwa sababu lengo la majaribu haya ni test, ni mtihani wa maisha. Sasa mtihani, mwalimu akikufundisha darasani, anakutungia mtihani, anakupa karatasi ya mtihani, alafu anakuambia swali la 4 jibu lake ni nani? Huyo sio mwalimu tena, na hamna mtihani tena hapo. Maana ya mtihani hamna. Saa ya kujaribiwa, Mungu anaponyamaza usimkatie tamaa ukasema sasa Mungu mbona nimekuita sana alafu unisikilize. Hapana. Nimesema aina ya kwanza ya majaribu inaitwa mtihani wa imani. Imani inapewa mtihani. Na kwenye mtihani mwalimu ananyamazaga. Roho Mtakatifu kimya, ambaye ndiye mwalimu wetu. Yesu kimya. Mungu Baba ambaye ndiyo mwalimu mkuu kimya. Soma kwa haraka Petro wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 6 mpaka wa 7. Petro wa kwanza 1:6 mpaka 7. Nataka nikuonyeshe kitu kwa haraka. Alafu andaa Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 2 na wa 3. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 3. Natamani hii iwe imeshaanza kusoma ya Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Haya, nenda Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 2 na wa 3.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 3, Biblia inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni Raha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Ndio. Kumbe ni kujaribiwa kwa imani. Majaribu yakija, kumbe ni imani inajaribiwa. Aina ya kwanza ya majaribu ni mtihani wa imani. Nitakwambia aina ya pili ya majaribu muda sio mrefu, hapa hapa leo leo, ili package iwe imekamilika. Ukienda kwenye tafsiri ya awali ya Biblia, hiyo Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 2 na wa 3, ile neno majaribu pale imetumika neno peirasmos kwa maana ya mtihani wa imani. Imani yako inapewa mtihani. Peirasmos, majaribu. Kwenye Kiswahili huku kila kitu majaribu. Kila kitu, na ile ya pili na hii imeitwa majaribu hivyo hivyo, na hii huku ni majaribu yote. Kwa hiyo inabidi mwalimu afafanue vizuri uweze kutofautisha haya makundi makuu mawili ya majaribu. Kuna majaribu peirasmos na kuna aina ya pili nitakayokuambia pirazo. Hiyo ni baadaye nitakwambia. Naeleweka hapa ninachokisema?
Amen.
Kuna kuna aina kuu, makundi makuu mangapi ya majaribu?
Mawili.
Ya kwanza inaitwaje? Maana yake ni nini peirasmos?
Majaribu ya imani.
Ni imani inapopitia mtihani, majaribu ya imani. Nataka usome Ayubu sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 9 hadi wa 11. Ehe.
Ayubu sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 11, Biblia inasema, ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure?
Ndio. Ndio.
Wewe ukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyonavyo.
Ndio.
Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wako.
Mtihani umekuja. Umeomba kazi umepata, umeomba uolewe umeolewa, umeomba uoe umeoa, umeomba mtoto umepata, umeomba nini hela, gari limekuja, shamba linazaa vizuri, kila kitu kinaenda sawa sawa. Jipange. Jipange. Ukianza kuona yanaenda ndivyo sivyo, usikurupuke na kuanza kubaha. Usikurupuke ukaanza kuropoka. Usikurupuke ukaanza kulaumu. Usikurupuke ukajiona wewe ndio utakiwi kutestiwa. Kuna mijamaa ilimpenda Mungu kuliko sisi, na bado Mungu aliruhusu atestiwe imani yao. Ni mwanafunzi gani anatoka la kwanza kwenda la pili bila kutestiwa? Nipeni mmoja hapa. Hayupo. Ni daktari gani wa binadamu ambaye anaanza kusoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, anapewa na joho na cheti, hajafanya mtihani hata mmoja? Tutakoma huko mahospitalini. Unamwambia naumwa mguu, anachoma jicho sindano. Kwa nini? Hakutestiwa kuona kama ameelewa au hajaelewa. Wewe unafungua duka, unachukua mtu kijijini kule Kantalamba kwenu, hajui hata change maana yake nini, unamweka dukani. Hujamjaribu kujua kama anajua maana ukipewa 1000 change unarudisha ngapi, hajui. Wiki moja duka unafunga lile. Anampa sukari, anapewa 1000, anatoa change 10,000, kwa sababu hakuwahi kujaribiwa kama anaelewa masuala ya biashara, kuuza na kununua na kubadilishana hela na huduma pamoja na change, hajui chochote kuhusu hicho. Petro wa kwanza pale, rudi. Ni Petro wa kwanza Sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Haya, anza kusoma mistari yote miwili, 6 na 7.
Mnafurahia sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Ndio. Peirasmos iko hapo. Imani inajaribiwa kwa sababu imani ina thamani kuu sana kuliko dhahabu. Kama dhahabu inaweza ikatestiwa na kujaribiwa kwenye moto ionekane ule ugenuinity wake kwamba ni genuine kweli kweli au ni feki, moto utaamua, mtihani utaamua hii dhahabu ni kweli au sio. Moto ndio mtihani kwa dhahabu. Ikipita ng'ambo ya pili imeng'aa sana, hiyo dhahabu halisi. Ikipita ikatoka nyeusi kule mwisho, tuliuziwa chupa. Jamani, amina amina. Analinganisha uthamani wa dhahabu, pamoja kwamba dhahabu ni ya thamani kuu sana, labda ungeogopa kuitupia kwenye moto, lakini chenye thamani sana ndio kinatupiwa kwenye moto kijaribiwe. Akasema imani yenu ni kuu sana kuliko hiyo dhahabu. Inapojaribiwa ni kuangalia ule uhalisia wake, kama ni genuine au ni fake. Mitihani ambayo Mungu anaruhusu kwenye maisha ili kuangalia imani yetu kwake. Mitihani ya maisha, mitihani ambayo inalenga imani. Yaani Mungu anaachia mitihani ya maisha ili kwamba imani ijaribiwe. Soma mstari wa 7, ili imani ijaribiwe. Soma mstari wa 7.
Mstari wa 7 Biblia inasema, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu,
Ndio. Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu
ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo,
ambayo hiyo imani ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo,
ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto,
ijapokuwa dhahabu hujaribiwa kwa moto,
kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima.
ili kwamba vitu vitatu, andika, andika, andika. Vitu vitatu. Majaribu yakija, Mungu akiruhusu majaribu hamaanisha na kuchukia, hakupendi, hakusikii, labda anakisanga na wewe. Hapana. Hapana. Mungu akiruhusu upitie majaribu, kuna vitu vitatu amevitaja pale. Moja, utukufu. Sifa, utukufu na heshima. Sifa, utukufu na heshima. Yaani ukiona unapitia majaribu, Mungu anataka sasa akupandishe daraja la sifa, upate sifa kabisa, na utukufu mwingi wa kwake uongezeke, na heshima iongezeke. Ndio lengo la mitihani. Ndio lengo ya mitihani ya imani. Na ndio maana baada ya Yesu kupitia aliyoyapitia, angalia sifa zake zinavyovuma. Sifa za Bwana zivume. Jamani, amina amina. Zivume vu kuanzia hapa mpaka mwisho wa nchi. Jamani, amina amina. Angalia utukufu wa Yesu ulivyokuwa mkubwa baada ya kuvuka yale majaribu, alivyomaliza Peirasmos yake vizuri. Angalia heshima Yesu anayopewa sasa baada ya kuwa amevuka Peirasmos yake vizuri, mitihani ya imani. Unaweza kumwona mtu anamcha Mungu, anampenda Mungu, anajituma kwa ajili ya Bwana, alafu kuna pito analipitia au mapito mawili au matatu kwa pamoja. Jichunge, acha kuropoka. Ujui Mungu anashughulika nini na yule mtu. Huwezi kujua, utajikwaa bure. Utajikwaa. Utajikwaa. Utajikwaa kwamba hivi huyu si ndio muombaji kuliko sisi wote? Mbona haishi kuumwa? Jichunge bwana. Jichunge kweli. Usina na wahi kanisani kuliko watu wote, mbona magonjwa hayamwachi? Taratibu ujue. Taratibu. Kwa sababu hata mcha Mungu, mtumishi wa Mungu aliyetukuka kuliko hata mitume wote 12 wa Yesu, na ametukuka kuliko mitume mwingine baada ya wale, Paulo. Alipigwa mwiba ubavuni, alimuomba Mungu kwamba uondoke, Mungu akakuondoa. Anamwambia tu neema, kila akiomba Mungu niondolee, anamwambia neema yangu ya kutosha. Sasa ule mwiba ukuwa mwiba kweli huu hapa mchongoma unaojua wewe sio mwiba. Alikuwa na pito lake. Alikuwa na pito lake ambalo linafananisha uchungu wake na mwiba uliochoma ubavuni. Kwa hiyo ukifanya ukihema ule mwiba unakuangua mapafu. Umenani? Ukifanya imechoma mbavu.
Ni jaribu ambalo lilikuwa limemwandama. Maana yake ni pito ambalo akilala halali kwa amani, akiamka haamki kwa amani, akitembea hatembei kwa amani, akivuta pumzi havuti kwa amani, akivuta pumzi ndani havuti, akitoa pumzi nje. Ni jambo ambalo lilimwandama hivi. Ilitosha mtu wa pembeni kusema, wewe si ndio limtume unajifanya umeandika nusu ya Biblia nzima, mbona linauma kila siku? Utajikwaa bure. Utajikwaa. Utajikwaa. Utendaji wa Mungu ni wa ajabu sana. Mungu anavyoshughulika na maisha yako ni kwa ajabu sana. Mungu anavyohendo maisha yako anayahendo kwa ajabu mno, kwa namna ambayo ni wewe tu, kwa sababu ana makusudi na wewe. Kuna kusudi fulani hivi, yani wewe tu utafiti kwenye ile kusudi, anakuandaa kwa ajili ya, na ndio maana maandalizi yako ni tofauti na maandalizi ya watu wengine.
Amen.
Saa ya kujaribiwa unafanyaje? Unajikagua, unampenda Mungu, unajikagua, unajituma. Kwenye utoaji unatoa kweli kwa moyo wote na unafata kanuni za Mungu. Yaani ukijipima hivi, we ni shahidi kwamba kila eneo niko sawa sawa, napatikana ibadani, utoaji nipo vizuri, zaka ni mwaminifu, tena ni mwaminifu kweli. Wakati mwingine natoa mpaka napitia dhiki na adha na njaa na shida, ila ya Mungu iende. Lakini mbona kuna haya? Wacha Mungu wakati fulani hupitia pirasmos, mitihani ya imani, kujaribiwa kwa imani yetu, ili tukifaulu mtihani ule tunapata mambo matatu. Tukifaulu mtihani huo tunapata mambo matatu. Cha kwanza sifa, cha pili utukufu, cha tatu
Heshima.
Hivyo vitatu havijagi kama njugu, havigawanywi kama njugu. Sanda karawe, amina. Pokea mwenye kudaka adake, hapana. Napitia mtihani kwanza. Unapitia nini jamani? Na Mungu, nimesema na narudia, na Mungu atusaidie wakati wa perasmos zetu. Jamani, amina, amina. Mungu atusaidie. Na amesema hapo majaribu ya aina mbalimbali. Kwenye Yakobo amesema hivyo, majaribu ya aina mbalimbali. Na Petro wa kwanza 1:6 na 7 naye amesema majaribu ya aina mbali, sio aina moja. Na unaweza ukawa unasema mchungaji bora umefundisha, maana ndio unamalizia malizia. Mchungaji ulijuaje? Ndio unamalizia malizia. Basi atukuzwe Bwana. Na mimi nasema amina, atukuzwe Bwana, unamalizia malizia. Ila jiandae inakuja lingine.
Amen.
Sikutishii na kutia moyo jamani, amina. Na ninakuandaa, jiandae. Likija la kuja, basi Bwana akupe neema ya kwenda nalo vizuri ili upate yale manufaa matatu. Cha kwanza nimesema nini jamani? Sifa. Cha pili ni nini? Alafu na nini jamani? Hivyo nimerudia, havigawanywagi hovyo hovyo. Kinachotia moyo ni kwamba hizi pirasmos, hii mitihani ya imani ya aina mbalimbali, they come in different forms. Inaweza ikawa magonjwa, inaweza kapita mitihani kwenye familia, ikapita kwenye ndoa, yakapita hata kwa watoto, yakapita kwenye elimu, yani in different forms, ya aina mbali. Nimesema ya aina mbalimbali. Inaweza ikawa ajali, inaweza ikawa kukosa kazi. Yaani wanaamka tu asubuhi wanapata wazo kwamba bwana, sasa hivi nadhani sasa hivi wewe na wewe na wewe hii kazi basi, yaani nyie nendeni tu nyumbani. Tulia, we tulia. We tulia. We tulia. Unasikia kule wazee wanazungumza, bwana, sisi ng'ombe za maziwa, kuna aina ya ng'ombe ya maziwa wanatoa maziwa ni lita ngapi asubuhi? Lita 20, yani hivi hivi, alafu jioni lita 20. Ukiona ng'ombe wanne tu ukiwa nao pale safi, yani maisha utasomesha watoto na nini. Unachukua ng'ombe kule unaleta pale, unaanza pumba, unakimbizana pumba, unaweka kila kitu na unafuata utaratibu mzima wa matibabu na kila kitu, wana afya kabisa, anabeba na mimba kabisa, yani ile kesho ndio anazaa, anakufa yeye na ndama wake.
Na umeshatumbukiza hela za kutosha kumlisha huyo mpaka amefikia hapo. Majaribu ya aina mbali, uchunge unavyozungumza, kwa sababu we hutakuwa wa kwanza kupoteza ng'ombe yule. We umepoteza wawili, Ayubu alipoteza zizi lote. Jamani, amina amina.
Amen.
Saa ya kujaribiwa tunafanyeje? Wacha Mungu, tuna ushahidi kabisa kwamba aliyeokoka tena viwango vya juu, tena huyo ndio ajichunge, kwa sababu na majaribu yanakuja kwa kiwango pia cha imani. Amesema mtu hajaribiwi kupita kiwango cha imani yake. Kwa hiyo kama imani iko juu, mitihani pia ni nini jamani? Yeah. Kama ndio umeanza imani ya kichekechea, unapewa tu mitihani, labda unaambiwa chora mti, basi unapambana na kuchora mti. Ndio size ya imani yako. Unapewa mtihani sawasawa na level ya imani yako. Usiogope unapopitia mitihani ya maisha. Na kama kuna kitu kikubwa cha kujichunga sisi wote, mimi na nyinyi na wacha Mungu wote ambao watapata kujifunza somo hili, tuchunge ndimi zetu. Jamani, amina amina. Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini matatizo yake ni makubwa ajabu. Kiberiti ni kidogo hivi na njiti ni moja, inawasha msitu wote. Tusidharau maneno tunayozungumza, tuchuje, hasa wakati ambao tunapitia nyakati za kujaribiwa. Kama una uhakika ni nini hicho, nyamaza. Na ukifungua mdomo, omba. Unafungua mdomo wakati wa maombi. Jamani, amina amina. Hey. Ndiyo jamani, amina amina. Turudi Yakobo sura ya kwanza, tulisoma mstari ule wa pili na watatu. Tushuke chini tusome mstari wa 12, uone hapo ahadi ambayo imetolewa kwa wale ambao watavumilia mtihani wa imani na wakaufaulu mtihani wa imani, wakatoka na maksi nzuri. Wakatoka na maksi nzuri kwenye mtihani wa imani. Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 12. Maandiko yanasemaje?
Biblia inasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyoahidia wampendao.
Ndio. Peirasmos, mtihani wa imani, mitihani ya maisha haya ambayo inalenga kwa kweli kuipima imani. Ukivumilia ukaenda ukafuata step vizuri, taratibu kabisa, ukamwamini Bwana pamoja na joto kali, unapoteza mpendwa wako, anaondoka, utamuona tena. Usiropoke ukaongea vibaya. Kaza kumwamini Bwana, kwa sababu hata bila huyo ndugu yako aliyekufa, bado Mungu yupo na Mungu afi. Jamani, amina amina. Unaenda, waliokuwa mabeste, marafiki sana, waliokuwa mabesti wanakimbia, wanakuacha, unabaki peke yako. Wewe sio wa kwanza. Mabesti wa Yesu walikimbia wakamwacha, hadi akawauliza wengine, na nyie mna bado mpo au na nyie mnaondoka? Yalimkuta pia Yesu. Pesa zikiondoka, mali zikaondoka, wakupendao wanao wakaondoka, vitu vikaondoka, hata afya ikiondoka na kila kitu kikiondoka, tafadhali nakuomba, cha mwisho kabisa cha kuzingatia kisiondoke, asiondoke Yesu.
Amen.
Basi huyo tu asiondoke. Asiondoke. Nimezungumzia aina kuu mbili za majaribu. Moja, peirasmos, kwa maana ya mitihani ya maisha ambayo lengo lake ni kuipa imani yako mitihani. Aina ya pili, andika. Aina ya pili ya majaribu. Biblia ya Kiswahili bado imeita majaribu, lakini tafsiri ya awali ya Kigiriki ikapewa neno pirazo. Andika pirazo Kigiriki, pirazo, pirazo, ambayo sasa kule kwa Kiingereza ni temptation. Unaona, ya kwanza ni trials, hii ya pili temptation. Trials na temptation ni tofauti. Trials ni peirasmos, mitihani na majaribio ya imani ambayo Mungu huiruhusu. Pamoja na kuruhusu hayo majaribio yaje, yeye ndiye anatawala, anaamua nini kiwepo. Na anaambia wewe Mpaka wako ni hapa. Yaani huu mtihani usiguse roho yake. Maanake Mungu bado ni sovereign. Yaani anaruhusu mitihani hii ya maisha kujaribu imani yako, imani ipate kipimo cha mitihani, lakini Mungu bado anasimamia kwamba usivuke, usiue. Usifikie sehemu hadi ukatoa roho, hapana. Mpe mitihani yote lakini roho usitoe. Maanake Mungu bado anatawala. Anasimamia. Yaani Mungu ndio invigilator. Yaani katika mitihani hiyo invigilator ni nani jamani? Mungu mwenyewe anasimamia kwa karibu hivi. Kwa majaribu unayoyapitia Mungu hayuko mbali, yuko na wewe, anasimamia, anatembea hivi na anaangalia na kagua. Hayuko mbali. Sema tu amenyamaza. Kawaida ya mwalimu kwenye mtihani anafanya jamani? Kwa usivunjike moyo. Kikubwa kama ni kuomba, endelea kuomba. Hata kama amenyamaza, ujue akinyamaza maana yake bado niko chumba cha mtihani. Akijibu maana yake nimeshatoka ndani ya chumba cha mtihani.
Mpendo wangu, ubarikiwe sana kwa kujifunza pamoja nasi. Pastor Emmanuel wa kanisa la Mito ya Uzima ataendelea na somo hii muda si mrefu. Baki pamoja nasi. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba alama ya jumlisha 255 789 917700. Tena hiyo ni alama ya jumlisha 255 789 917700. Karibu tuendelee na somo zuri.
Majaribu aina ya pili inayoitwa pirazo, ambayo ni temptation kwa Kiingereza. Tofauti yake na ile ya kwanza ni nini? Ile ya kwanza mitihani inatoka nje kuja kwako. Ni vitu vinavyotoka nje, ni external. They are caused by external forces. Hii ya pili inatokea ndani ya moyo wa mtu mwenyewe. Inatokea ndani ya moyo. Majaribu ambayo yanazaliwa ndani ya moyo wa mtu. Mtu asipochunga moyo wake, moyo ukakengeuka, kwisha. Moyo ukawaka tamaa, tayari. Moyo ukatamani, tayari. Moyo ukaanza kuota kiburi, tayari. Kuna majaribu yanayotokea nje, zoruba za maisha, mapito, watu wanaleta maneno na maajali na kila kitu na kila kitu. Hiyo achana nayo, inatokea nje. Kuna majaribu yanayozaliwa ndani ya moyo wa mtu ambaye hajauchunga moyo wake. Ndio maana kuna haja kweli ya kuchunga mioyo yetu. Shetani aliumbwa akiwa kiumbe kizuri, na maandiko tuliyasoma, Ezekieli akafafanua vizuri kabisa, alikuwa ni kerubi safi kabisa. Lakini angalia, moyo wa Lucifer ukaota kiburi, majivuno, akaruhusu, akapanda kiburi, nitainuka, nitapanda, nitakuwa kama aliye juu, ikamgharimu. Tamaa ya uzinzi inatokea ndani ya moyo wa mtu. Mtu asipouchunga moyo wake na kudhibiti, ile tamaa akairuhusu ikachipuka, yani ikachipuka. Hebu sema ikachipuka. Kumbe majaribu aina ya pili ya majaribu ni majaribu ambayo yanazaliwa ndani ya moyo wa mtu ambaye hajaulinda. Inachipuka ndani ya moyo, mtu ambaye hajadhibiti moyo. Akasema linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo. Kwa nini linde? Kwa sababu usipolinda, ikichipuka ile tamaa ikatokea, utafanya chochote. Kwani mwizi, kwa mfano mwizi. Hivi mwizi analazimishwa kuiba? Inatokea wapi jamani? Anaona kitu anasema da, sasa ningekuwa ili nakipataje kile, yani ile nitakipataje kile? Ile imetokea wapi jamani? Hakuna chuo cha kufundisha wevi. Tamaa ya uzinzi na uasherati, tamaa ya kuiba, kudanganya kwa mfano. Kabla mtu hajadanganya, mbele yake kunakuwa na si ni sema kweli au ni mwenyewe moyo unaamua anadanganya. Inatokea wapi jamani? Ni majaribu yatokayo ndani ya moyo wa mtu mwenyewe kama hajaudhibiti. Inaitwa pirazo. Ila Biblia ya Kiswahili sehemu ya pirasmos imesema majaribu, sehemu ya pirazo majaribu. Sasa inakuwa shughuli hapo. Ila angalau Biblia moja ya Kiingereza ESV sehemu ya pirasmos Akasema trials ambayo iko sahihi. Alafu huku sehemu ya temptation ndio imeenda pirazo. Ametofautisha trials na temptation. Temptation inazaliwa ndani ya moyo wa mtu, is from within. Unaishindaje hiyo? Linda moyo. Akasema sehemu fulani, moyo ni mdanganyifu, tena una ugonjwa wa kufisha, ni nani aujuae? Jamani, amina amina. Kama moyo uko hivyo, tunaalikwa tuudhibiti moyo. Namna ya kushinda. Baadaye tutakujifunza namna ya kushinda majaribu yote haina mbili. Yakobo huyu huyu ambaye aliongelea Peirasmos kwa maana ya mitihani, majaribu kwa maana ya mitihani ya imani. Huyu huyu amezungumzia Pirazo. Sura ya kwanza hiyo hiyo. Soma mstari wa 13, wa 14, wa 15 na wa 16. Kuanzia mstari wa 13 hadi wa 16. Yakobo huyu huyu anafafanua na kutupa tofauti nzuri kabisa ya hayo majaribu ya aina mbili. Twende hapo tumalizie.
Biblia inasema mtu ajaribiwapo asiseme najaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
Ndio. Aha.
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
Unaona kama mtu anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe, hiyo ni nini jamani? Ni pirazo. Ila majaribu yakitokea nje kule, ajali, kimbunga, upepo umepiga nyumba ikang'oa yote mabati, haijatoka moyoni mwako hiyo. Hiyo ni nje ya uwezo wako. Jamani, amina amina. Kwa mfano magonjwa yakija, hiyo ni maamuzi yako wewe? Hapana. Mtu akiamua kutende vibaya, kwani wewe ndio umemwalika? Umempa makaribisho kwamba naomba nakukaribisha uje Jumatatu nitendee mabaya, ulimuita? Hamna, imetokea nje huko. Magonjwa, ajali, kupoteza mali, kupoteza wapendwa wako, vitu kama hivyo ni external forces hizo. Hizo kwa mfano Ayubu, picha nzuri ni Ayubu. Anashangaa mifugo amekufa, nani nini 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 nini. Hakuamua yeye, haijatoka kwake. Na angalia mke wake alipomwambia kile, alikuwa anamtengenezea mazingira ili moyo wake uzalishe kuzungumza kufuru kwa Mungu. Kwa hiyo mke wake alikuwa anamuandaa ili aingie kwenye majaribu namba 2. Majaribu namba 1 alishinda, majaribu namba 2 ya kuamua kutoa kauli na kumkufuru Mungu. Ile ingekuwa imetokea wapi jamani? Akaishinda na hiyo. Utukufu kwa Yesu jamani, amina amina. Akaishinda na hiyo. Anasema Mungu hamjaribu mtu, ila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Endelea mbele.
Mstari wa 14, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
Ndiyo. Hehe.
Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
Oh. Oh.
Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike.
Naona hiyo. Anatuambia namna ya kushinda majaribu namba 2 pirazo ni kuhakikisha kataa kudanganyika. Jamani, amina amina. Kataa kudanganyika. Kataa kudanganyika. Mfano, nikupe mfano. Mfano wa mtu ambaye alijaribiwa kwa majaribu ya aina ya pirazo ni Mfalme Daudi. Samueli wa pili sura ya 11. Samueli wa pili sura ya 11. Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa 9. Hiyo iandike, nitakwambia. Iko hivi. Mfalme Daudi alikuwa ni mume wa mtu, ana mke wake na ana watoto, ana familia. Alipomuona mke wa Uria aliyeitwa Bathsheba akiwa anakoga, yule mama alikuwa na ratiba zake, wala yule mama hakumtega, hapana, mama alikuwa na ratiba zake mwenyewe kabisa. Yeye ndio kiherere chake na yeye yule. Akamuona mke wa mtu anaoga, ikachipuka kutoka moyoni mwake kumtamani. Na ule mtihani alifaulu au alifeli? Niambieni, alifaulu mtihani au alifeli? Alifeli kwa sababu alienda, ilitokea ndani ya moyo. Tamaa ilianza kama tamaa, hakudhibiti tamaa.
Tamaa ikaenda ikakaa ikachukua mimba, ikazaa dhambi, na dhambi ilipokomaa ikazaa jamani mauti. Ndio nasema pale, majaribu yatokayo nje yanakuja kwetu kama kimbunga, lakini kuna majaribu ambayo yanazaliwa kutoka ndani yetu wenyewe na majina yake ni tofauti. Majaribu yatokayo nje kuja kwetu kutushambulia na kututikisa, peirasmos, trials, yale majaribu ambayo yanazaliwa ndani yetu kwa sababu ya mioyo mibovu iliyolegea, mioyo ambayo haina uchungi mzuri, mioyo ambayo haijadhibitiwa, pirazo, temptation. Daudi mfalme ni mfano wa hiyo aina ya pili. Kwa bahati mbaya sana nasikitika, alifeli. Mungu aturehemu na kutusaidia na sisi pia. Kwenye somo lijalo tutazungumzia jinsi ya kuyashinda majaribu. Leo naomba niishie hapa. Tumshukuru Bwana kwa makofi yetu mazuri.
Mpendo wangu, kwa sasa tuishie hapa. Jiandae kwa sehemu inayofuata. Na uhakika kwamba unabarikiwa na kujengwa sana katika kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mawasiliano yetu ni namba 0789917700. Pia tunapatikana YouTube channel kwa jina la ICC Mito ya Uzima. Hadi wakati ujayo, Mungu anakupenda na ubarikiwe sana.